Nimekaa tu kwa nyumba na bwana yangu mwenyewe akakuja tu. Mimi nimekaa tu niko shughuli zangu natengeneza mboga yangu kwa nyumba. Sasa vile bwana yangu alikuja, akaniambia, "Kwa nini unatengeneza hii mboga cabbage?" Nikamwambia hii cabbage nilikuwa natengeneza nipe nguruwe. Akasema nguruwe nini? Mimi naweza kula cabbage. Mimi nikaangalia bwana yangu, bwana yangu amechange uso. Sasa kwa hiyo harakati ya kuchange yake uso, alinipiga tu kofi moja. Sasa vile alinipiga kofi moja, nikamuuliza kwa nini unanipiga kofi bwana yangu wewe? Akaniambia, mbona hutaki kuzaa? Mimi nikamwambia mimi vile nilizaa watoto wawili, daktari alinifunga nje siwezi zaa tena. Sasa kwa hiyo harakati sasa ndio akanipiga mateka akasema anifukuza niende kwetu. Nilishindwa nitaendaje kwetu na daktari amenifunga nje ya kuzaa. Nimekuzalia watoto wawili, unataka nitizae wengi, unataka chambazo, unataka mwalimu, unataka nani? Sasa kwa hiyo harakati tu mimi nikaanguka chini nikafeindi kidogo kidogo tu, majirani nikapika nduru. Majirani walikuja mbio mbio tu. Sikuambia kwa majirani wengine, kima majirani walikuja tu mbio mbio. Sasa hapo ndio kaniuliza, Mama Peter, mbona nalia? Nikasema bwana wangu anataka nizae na mimi kwa daktari walinifunga njia ya kuzaa tena. Sasa kwa hiyo harakati ndio nikachukua bwana yangu wakampiga akajifumalika chini pa. Na hivyo ndio tu story ilikuanga tu.